Hujambo na karibu mtazamaji wa Best TV. Hii leo Best TV tunakwenda kuiangaza historia ya mwigizaji bora kweli kweli kutoka pale nchini India, mwigizaji mrembo ama mrimbwende kutoka pale nchini India, naye si mwingine anafahamika kwa jina la Priyanka Chopra, lakini unaweza ukamuita Priyanka Chopra Jonas. Nitaweza kufafanua jina la Jonas amelitoa wapi wakati majina yake ni Priyanka Chopra. Amezaliwa mnamo tarehe 18 Julai mwaka 1982. Hivi sasa ana umri wa miaka 40. Amezaliwa sehemu moja inayojulikana kwa jina la Jamshedpur pale Bihar, kwa sasa panaitwa Jharkhand nchini India. Wasifu wake ni mwigizaji, lakini pia ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kuandaa filamu, kwa maana producer, bila kusahau yeye ni mwimbaji, lakini pia ni modo, ama unaweza ukasema kwa lugha azimu ya Kiswahili kwamba ni mwana mitindo. Baba yake anafahamika kwa jina la Ashok Chopra, ambapo dini yake ni Mhindu, yani ni mtu mwenye asili ya Kipanjabi kutoka pale Ambala. Mama yake anajulikana kwa jina la Madhu Chopra, ambaye kazi yake ilikuwa ni udaktari, yeye na mume wake katika jeshi la India. Hivyo basi, baba na mama wa mwigizaji maarufu Priyanka Chopra wote walikuwa ni madaktari wa jeshi la serikali pale nchini India. Priyanka akiwa ana umri wa miaka 13 alihamia Marekani. Alikwenda huko Marekani kwa ajili ya kusoma. Aliishi na shangazi yake pale nchini Marekani na aliweza kusoma shule inayojulikana kwa jina la Newtown, Massachusetts pale nchini Marekani. Kulingana na familia ya shangazi yake kuhama mara kwa mara, basi ilimlazimu kuhama shule mara kwa mara pia ili kwenda pamoja na matakwa ya familia, kwa sababu familia ilikuwa ikihama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini akiwa Massachusetts alishiriki maonyesho kadhaa ya maigizo na kufanya vyema kweli kweli, na baadaye akasomea mziki wa kimagharibi. Aliweza kusomea wanamuziki, lakini pia aliweza kuimba kwaya alipokuwa huko nchini Marekani. Baada ya miaka mitatu ya masomo pale nchini Marekani, Priyanka alirejea nchini kwao India. Alipofika akaingia kwenye shindano la urembo la May Queen na kufanikiwa kushinda, ambapo mama yake alifurahi kweli kweli kuweza kuona binti yake amefanikiwa kushinda shindano la May Queen. Hivyo basi aliweza kumuingiza kwenye kinyang'anyiro kingine ambacho kilijulikana kwa jina cha Miss India na kufanikiwa kushika nafasi ya pili. Lakini mnamo mwaka 2000 alishinda shindano la Miss World, ya kwamba mrembo bora duniani kwa mwaka 2000. Yule Miss World aliweza kushinda shindano hilo akiwa ni mshiriki wa tano kutoka pale nchini India kushinda Miss World. Mmoja kati ya hao wanne anafahamika kwa jina la Emma Merin, ni moja kati ya wanawake kutoka pale nchini India ambao wamefanikiwa kushinda tuzo ya Miss World. Kutokana na ushindi wake wa tuzo ya Miss World, basi makampuni mbalimbali ya filamu nchini India yalianza kumtafuta ili kwenda kufanya naye filamu, ambapo na yeye hakuwa na ajizi. Kabla hatujaenda kuangaza filamu alizocheza, Priyanka amedumisha uhusiano thabiti kweli kweli katika familia yake, kwa sababu licha ya kuwa ni star mkubwa kweli kweli kutoka pale nchini India, lakini bado anaishi kwenye ghorofa moja na wazazi wake pamoja na familia nzima, kaka Ndugu zake pamoja na wadogo zake. Mnamo mwaka 2012 aliweza kuchora tatuu ya baba yake mzazi, ambapo tatuu hiyo iliandikwa maneno yafuatayo. Iliandikwa hivi: Daddy's Little Girls, kwamba ni mtoto wa kike wa baba yake. Hivyo ndivyo alivyoweza kuchora tatuu. Inasemekana kuwa miongoni mwa marafiki bora kweli kweli pale nyumbani kwao, bas ni yeye na baba yake walikuwa wana bondi nzuri kweli kweli, pengine kuliko hata bondi yake yeye na mama yake mzazi. Baba yake aliweza kufariki mnamo mwaka 2013. Ilikuwa ni moja ya pigo kubwa kwake Priyanka Chopra. Sasa tuangaze maisha yake binafsi. Priyanka Chopra alianza kuchumbiana na mwigizaji pamoja na mwimbaji wa Marekani ambaye anafahamika kwa jina la Nick Jonas mnamo Mei mwaka 2018. Walichumbiana rasmi kabisa pamoja na wazazi wao kufahamu Disemba 2018 pale Mumbai na kuweza kufunga ndoa nzuri kweli kweli. Na hapo ndipo alipokwenda kubadilisha jina, yani alienda kukiri kabisa kisheria ya kwamba ataitwa Priyanka Chopra Jonas, kama nilivyokufahamisha hapo awali ya kwamba Jonas lilitoka wapi, basi ni jina la mpenzi wake. Wakiwa pamoja, wanandoa hao wamefanikiwa kupata mtoto mmoja ambaye ni wa kike. Sasa tutazame filamu chache kati ya nyingi ambazo amezicheza Priyanka Chopra. Filamu yake ya kwanza inajulikana kwa jina la Tarzan, ambapo iliweza kutoka mnamo mwaka 2002. Ndiyo mwaka halisi kabisa aliyoweza kuingia katika filamu, lakini mnamo mwaka 2006 alicheza moja ya filamu bora zaidi duniani inafahamika kwa jina la Krishi ama wengine huita Krishna, iliyotoka mwaka 2006. Humo ndani alicheza na nguri ambaye anafahamika kwa jina la Hrithik Roshan, na mwaka 2008 alicheza filamu ambayo inajulikana kwa jina la Dostana, ambapo ilifanya vyema pia. Kulingana na kucheza filamu, lakini pia shughuli zake mbalimbali kama msanii, lakini pia modo ama mwanamitindo, ameweza kujizolea tuzo nyingi kweli kweli, lakini pia ameweza kutengeneza utajiri wa dola milioni 70 za Kimarekani. Na hii ni Best TV. Mimi ni msimulizi wako wa kila siku, Mbwile Musa.